Tuambia mwanangu hapa. Sema nyinyi hamwezi kuniamini hata kidogo. Unaelewa? Kwa sababu hata wengine hawawezi kuniamini, hawaniamini. Si unaelewa? Lakini issue ambayo nimekutana nayo mimi jana. Oya mwanangu, hata ingelikuwa ni wewe mkali. So poa.
Boy, yani mimi nimkimbie mtoto mdogo, yani mtoto mdogo nimkimbie mimi?
Oya yule mtoto mwanangu mwanga, wewe nakuelekeza mwanangu. Oya yule mtoto mwanga. Oya dakika 2 za kuhesabu mwanangu, ndipo kwenye mishangao mwanangu. Oya mtoto kayayuka yayu mwanangu hapo pa.
Sikia Bakari, sikia Bakari, sikia Beka tukwambie mwanangu. Hizo hapo ni kesi ujue.
Kesi gani mwanangu?
Huwezi kumsingiza mtoto wa mtu akamchawi, kesi ujue.
Oya sasa mwanangu, hii face to face, yani macho macho mwanangu, naona hivi mwanangu.
Oya, kibibi akikusikia mwanangu, kibibi akikusikia.
Oya familia, mimi nakuelekeza kitu ambacho kinaeleweka mkuu.
Shika ile kinamkera mjomba.
Oya mnaweza mkaniona kwamba mimi ndio ile kishandu mwanangu eh, lakini sio hivi, sio kweli mwanangu.
Yaani tatizo la Beka kisha
Ah.
Wewe mwanangu sio kishandu wewe kishtobe.
sinzi.
Oya mwanangu, sema nini? Jinsi hamniamini mwanangu. Hamniamini mwanangu, si ndio? Ila haina kabaya mwanangu. Ila ninachokizungumza hapa, iko siku mwanangu mtakuja kuikiamini hichi hapa mwanangu. Sema nini?
Tembea bwana.
Pamoja mwanangu.
Tembea bwana.
Sisi leo mwanangu anazingua wewe.
Kadanganya Yesu sembuse.
Hatukupi dawa sasa hivi mjomba, hatukupi dawa, unazingua. Wilson tupu na sinzi je dawa.
Oa wewe. Oa. Beka kama Beka. Beka umemuona kwanza kaja.
Penzi kama kidani kifuani nilokuchomeka, achana na wasokonyoko majirani wenye heka heka, tena wanakuita hani oh, penzi kuliteka, wambie mi siwezekani, nimetulia na deka.
Shogangu, hii itakuwa bangi, maana mara nyingi sana nikipitaga pale kijiweni namkutaga na mme wangu. Hata mi mwenyewe hapa nyumbani nina changamoto zangu nyingi sana ambazo zinanishinda.
Na mume wako anavuta bangi?
Ndiyo anavuta.
Hii changamoto kwa kweli.
Changamoto tena hiyo.
Ndio hivyo shogangu, ila mimi sina imani kuwa mtoto wa Kibibi mchawi, maana mara nyingi sana anakujaga hapa kwangu tunapiga stori na sijai kusikia tetesi kama hizo, ndo nazisikia leo.
Hata mimi.
Aisee, haiwezekani katoto kadogo kama kale kawe kachawi.
Itakuwa uongo.
Yaani hizi nakwambia changamoto.
Huo ni uongo na sidhani kama kwenye kijiji hichi kutakuwa kuna stori kama hiyo.
Aminini msiamini, ila mimi shemeji yangu amenithibitishia hilo. Haya jamani, shoga zanguni, mi naondoka baadaye.
Haya shoga, haya shoga, karibu
Haya kamsalimia shemeji.
Haya.
karibu.
Shoga yangu, mbona mazito
Shogangu, mbona haya makubwa yananichanganya?
tena sio kuwa na mwisho. Kweli katoto kadogo kama haka kama malaika. Utakuwaje kachawi?
Hakawezi kuwa kachawi, hayo ni maneno tu ya watu shogangu,
Ila tusiongee, ulisemalo laja ujue.
ila mimi mpaka nije jionee,
Mimi mwenyewe mpaka nihakikishe.
ila kuja kuambiwa ambiwa hivi.
Acha mimi nikuache mara moja nikamwahi mwanangu.
Sawa shoga, karibu, lakini tunataka tupike, subiri naye tupike.
Mimi mwenyewe nimeacha maharage yangu hapo, sio mume wangu akaja. Nikamwahi mume wangu anaweza akaja.
Haya, poa mwanangu, tunzetu ndani.
Penzi kama kidani kifuani nilokuchomeka, achana na wasokonyoko majirani wenye heka heka, tena wanakuita hani oh, penzi kuliteka, wambie mi siwezekani.
Mwenyekiti. Odi. Odi mwenyekiti.
Karibu. Karibu.
Habari bwana.
Safi kwema.
Kwema uzima.
Ah, mzima.
Eh.
Karibu sana.
Ah, asante bwana.
Karibu tukae.
Ah, huko mimi naona hamna shida, bora tukae hapa.
Karibu sana.
Haya bwana, za siku nyingi bwana.
Njema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, vipi wewe utokapo?
Nashukuru Mungu bwana.
Ndio.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Ndio sasa.
Ila sasa mwenyekiti, mimi sina muda mwingi wa kukaa. Kuna jambo limenileta hapa na la umuhimu sana.
Jambo gani hilo?
Kuhusiana na mdogo wangu Beka.
Huyu Beka kijana wako?
Huyu huyu Beka.
Ndio.
Kuna matatizo mengi sana amekuja nayo.
Kama
Na unajua pale nyumbani kwangu mimi nalala na mke wangu na nina chumba hiki Kulala na mtu mzima kama yule sio mchezo.
kimoja. Hii nayo tatizo.
Sasa anadai kwamba Kibibi yule mtoto wake ni mchawi.
Mtoto wa Kibibi?
Huyo huyo.
Hii inawezekana.
Sasa
Sitaki kuamini, najua kweli yule kichwa chake kibovu. Lakini kwenye hili hebu naomba tuliangalie kwa undani zaidi. Wakati anarudi anaenda nyumbani kwake. Anasema alipofika pale alimkuta mtoto huyu wa yule mwanamke wake yule kibibi.
Kale katoto kadogo ka kibibi kale.
Haswa. Kale kale. Kako mlangoni kanalia. Sasa mwenyewe anadai kwamba baada ya dakika kadhaa mbele kile kitoto kitu kimepotea, yani kimefutika.
Kimeondoka kwenye mazingira ambayo ya kutatanisha
hivyo hivyo.
Da? Sasa nimekuona Nola. Ina maana unataka kuniambia ile issue siku ile tokea nyumbani hadi leo hii nakupigia simu hutaki kupokea. Hivi kuna lingine au ni lile lile?
Kuna ulichosahau kwangu labda? Au kuna jibu?
Nola. Nola. Hauwezi amini. Yaani siku unaondoka tu ndani kwa nyumbani baada ya ugomvi, natoka nje, mimi mtoto simuoni.
Hem, nisikilize wewe. Usinifanye mimi ni mpuuzi, sijui unanielewa? Mimi siwezi nikaendelea kukaa kwenye nyumba yako eti nikae nimlee mtoto wa mwanamke mwenzangu. Wakati mimi naye tumekaa miaka kibao umeshindwa kunipa mimba mimi, saizi nikae nimlee mtoto wa mwanamke mwenzangu. Hicho kitu siwezi kukifanya, sijui umenielewa wewe?
Mtoto nimemkuta kwa mama mkwe. Nahisi mke wangu alikuja kumchukua mtoto.
Usinifanye mimi mtoto tena, utakaponiona napita kwenye anga zangu usije ukanisimamisha, ukome kunisimamisha.
Nola.
Mimi nadhani mwenyekiti, ili swala linapaswa kulitafakari kwa umakini. Sio tatizo dogo hili.
Ndio.
Hili ni janga. Kama mtoto mdogo kama yule inasemekana hivyo, hii ni hatari.
Hiyo ni kweli, tutalichukulia hili swala kwa undani zaidi kwa sababu ni tukio. Mpaka mtu mzima na akili zake anaenda kulala kwa kaka yake ambaye ana mke wake, basi hili jambo si lepesi. Sisi tutalichukua, tutalifanyia kazi.
Haiwezekani.
Kwa sababu umekuja kulileta kwa mwenyekiti, naamini hakuna kinachoharibika. Swala hili tutalifanyia kazi na majibu utayapata kijana.
Kwa hiyo bwana mwenyekiti, nakuomba fuatilia sana hili.
Sawa.
Hatuna kimbilio sisi, ni wewe.
Sawa.
Wewe ndio mwenyekiti wetu. Tunaomba ulifuatilie hili kwa umakini, isije kawa tatizo kijijini tena.
Basi kwa sababu umeleta swala hili kwa mwenyekiti, kama mimi mwenyekiti mmenichagua, nitalifanyia kazi swala hili.
Haya bana.
Haya, karibu sana kijana.
Haya, hatuna muda bana.
Haya.
Haya.
Karibu sana bwana.
Kisima kirefu. Shule yote nasaidiaga leo si mwana koma.
Bibi Blai yupo?
Nipo bibi Mariam, niambie.
Safi kwema.
Kwema mwanangu mzima?
Mimi mzima.
Uko poa?
Niko poa, Blai ya jambo.
Ah, bibi kwangu ajabu bibi yangu. Sio bukujelo shoga yangu. Ulipokuwa sasa hivi?
Hivyo hivyo vinasaidia vya bukujelo kuchanganya tu na vile vidonge labda.
Bibi Blai jamani.
Blai.
Mdogo wangu bibi yangu. Unajua mkisema huo, yaani na yaani hapo najikiza kuvuta mimaji.
Shikamoo.
Malaba vipi?
Poa.
Upo?
Mimi nipo. Sister vipi?
Za nyumbani kwenu?
Safi mambo. Poa. Mimi mzima.
Mnaendeleaje huko?
Mimi niko poa.
Maji yanapita shoga yangu. Hii niambie mwanangu.
Bibi Blai, kuna tetesi zinavuma hapa mtaani. Hivi zimekufikia? Kufikia?
Tetesi gani hizo mwenzangu?
Ah, yaani bibi mtu lakini hazijakufikia.
Unajua mtaani mambo mengi eh?
Kaa mbona makubwa haya?
Zingenifikia nisingekuuliza mwanangu. Na ndio maana nataka kujua.
Nimeambiwa kwamba mjukuu wako mchawi eti.
Ah! Haya, mjukuu wangu yupi?
Huyo Blayo.
Haka katoka dogo kabla hata kutambaa hajatambaa.
Huyo huyo, mimi mwenyewe ndo nimeshaambiwa. Kwa hiyo kama umeyasikia haya, kama hujasikia basi. Unajua mtu atakunyima chakula lakini umbea hakunyimi.
Haya, umezipata wapi mwenzangu wewe?
Mtaani tu moyo umeafikia, umeyajua, hujayajua. Mimi hapo nimeshakufikishia umbea wangu ndo huo. Niko naenda.
Wewe ni mama wewe.
Naenda. Nola. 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 Nola vipi? Vipi Nola?
Nakesha na sali sana usiku silali, na kuombea dua akupe uhai mana
Sikia hayo.
Shoga yangu mimi ndo naanzia hapa.
mimi nawe.
Jamani. Aise, mimi ngoja nikuache.
Ah, Bibi Blai.
Niwahi huko nyumbani. Niwahi maana hiyo kanichanganya.
Sawa Bibi Blai, baadaye.
Haya dogo bye.
Haya poa.
Haya haya.
Makubwa. Mtoto ama kweli lisemwalo lipo. Na kama halipo basi liko njiani laja.